Tumerejea tena mtazamaji, na sasa ni wasaa wa kupitia magazeti na tutaangazia yale ambayo amepewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Na magazeti kadhaa mkononi, lakini naanza na gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Katika ukurasa wake wa juu umeandika Lissu aamsha dude bungeni. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Jamii Forums waibwaga serikali kortini, ukurasa wa 2. Kubenea ahoji hatma ya makinikia, ukurasa wa 4. Zitto aibua mazito diwani aliyepotea, mama yake apoteza maisha ya kutoona mwili wa mwanaye. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na ukurasa wa pili anasema dawa za kutibu lupus zipo nchini. Ukurasa wa 6 anasema DC Songwe afurahi kuanzishwa magereza. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Tanzania Daima, Qatar yampa Zidane ofa kufuru, ukurasa wa 22. Na refa wa Simba dhidi ya Yanga kuamua fainali FA Cup. Mashabiki waipigia chapuo Mtibwa Sugar, lakini hatma ya CAF bado kimya. Na Ndayiragije amrithi Minziro KMCFC, ukurasa wa 23 na habari hiyo kwa kina. Simba SC full mzuka Kenya, ukurasa wa 23. Na sasa nishike gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania hili. Katika ukurasa wake wa juu umeandika serikali yaanza kulipwa mabilioni ya makinikia, ukurasa wa pili. Kampuni 2900 nchi 30 kushiriki Sabasaba Julai, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Majaliwa agundua ufisadi mkubwa Urafiki, ukurasa wa 8. Na katika habari picha akionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipita katika eneo zilipong'olewa mashine 88 za kiwanda cha nguo cha Urafiki Dar es Salaam alipotembelea kiwanda hicho jana. Kiwanda hicho kimesimamisha uzalishaji tangu Desemba mwaka jana. Mshauri wa rushwa akamatwa kwa rushwa, ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo una habari hiyo. Na ukurasa wa michezo unasema Mtibwa Singida hapo ni mtu. Yanga SC Simba Yanga zaacha nyota wake. SportPesa yazuia wapya. Na Neuer ndiye namba 1 Ujerumani, ukurasa wa 31. Beckstand azikataa Simba Yanga, ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo. Una habari hizo za kimichezo kwa kina. Gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa juu nasema wamebadilika, ukurasa wa 4. Walivyosema kianza na Bashiru Ali, kuna Humphrey Polepole, Kitila Mkumbo, Profesa Kabudi na wote wakiwa katika picha na maelezo yao hapo. Wanafunzi wanne waliolalamika kudhalilishwa wahojiwa, ukurasa wa 4. Kubenea ahoji makinikia ajibiwa, ukurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Bashe afiwa na mama yake kuzikwa leo Nzega, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Na katika ukurasa wa mwisho wa michezo ni Singida United au Mtibwa. Brazil kumwacha Neymar de Santos, ukurasa wa 23 una habari hiyo. Na Mo Rashid anasema nina changamoto kubwa Simba. Hizo ndo dondoo za michezo zilizopo katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Na sasa nikishika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa juu, ripoti gesi uvuvi kuondoa mawaziri, ukurasa wa 2. Wazazi wakimbiza watoto shule ya mwalimu Mtomasaji, ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa 3 anasema mwekezaji Urafiki aonyeshwa njia. Ukurasa wa 7 anasema tarehe malipo mabilioni ya makinikia yaanikwa. Vigogo Jamii Forums waachiwa huru, ukurasa wa 3. Bunge la mbana waziri wa fedha kuhusu EFD, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wake wa michezo gazeti la Nipashe asema Simba Yanga zaanza pressure. Wagoma kukaa hoteli moja mjini Nakuru, waandaaji wawatenganisha. CAF yaichunia TFF kuhusu FA. Qatar yakaribia kumnasa Zidane. Mkataba wa Spurs wambana Pochettino, ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe, ukurasa wake wa michezo. Na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu leo limeandika Mbowe aweka masharti umoja mpya na Zitto.
Ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5 pia nasema Uhuru Kenyatta Raila wazua mjadala nchini. Ukurasa wa 8, biashara hatari, wajanja watumia ombaomba. Ubakaji St Florence waibua hofu usalama wa watoto shuleni. Mpango wa maendeleo ya kilimo watengewa shilingi trilioni 3. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili linaandika hivyo. Barrick mbioni kuilipa serikali shilingi 600 bilioni, ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 29 sema bunge la angusha serikali ya Hispania. Ukurasa wa pili, madaktari Muhimbili wauelezea ugonjwa wa ajabu. Na ukurasa wa pili pia nasema magonjwa 10 yanayoongoza kwa vifo vingi duniani. Ugumu wa kazi wa Dr. Bashiru ni zaidi ya ukatibu mkuu CCM, ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wa michezo unasema hii ndiyo jeuri ya fedha ligi kuu. Singida Mtibwa mechi ya kisasi. Hizo ndio dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti hili la Mwananchi. Sasa naelekea magazeti ya kimichezo. Nikishika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa juu anasema Wawa azitega Simba Yanga, abakiza saa 24, Mbenin atua Jangwani. Na Singida United Mtibwa ndio hivyo tena. Cheki ishu ya Salamba Mo Rashid, ukurasa wa 3 una habari hizo kwa kina. Na ratiba ya Singida dhidi ya Mtibwa ni saa 10 jioni kupitia Azam Sports. Waarabu waitibulia Simba. Jose Pep wavamia wavunja benki, Emery naye yumo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema Pochettino chaguo la kwanza kumrithi kiti cha Zidane. Pochettino alisaini mkataba mpya wa miaka 5 Tottenham mapema wiki iliyopita, na habari za ndani zinadai kuwa hakuna kipengele kinachomruhusu kuondoka White Hart Lane kwa dau fulani la pesa. Dili la kubadilishana Higuain na Morata lipo ukurasa wa 11 una habari hizo kwa kina, ikiwa ni gazeti la michezo hili, gazeti la Mwanaspoti. Gazeti Bingwa linasema Bin Kleb arejea Yanga kujibu mapigo Simba. Pia wapo Saif Magari, Katabaro, Ndama. Waingia msituni kusajili vifaa, wabakiza akina Shishimbi Yondani. Pierre asepa na first 11 yake. Striker mpya awapiga mkwara Okwiboko. Ukurasa wa pili una habari hii kwa kina. Ni Wenger Conte Pochettino kumrithi Zidane. Ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Bingwa, gazeti la michezo, lina habari hiyo kwa kina. Maradona anasema Messi hahitaji kombe la dunia. Ukurasa wa 15. Mazoezi ya Yanga Kenya ni noma. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa anasema msinizushie, Neymar akana kupangiwa majukumu na baba yake. Anasema ni mshauri mzuri kwa kila ambacho huwa namuuliza, lakini mwisho wa yote mimi ndiyo huwa naamua, alisema striker huyo. Costa afunguka hatma ya Griezmann Atletico, ukurasa wa 23, na Frank Lampard amkana John Terry, ukurasa wa 23 pia. Mastaa Madrid watoa ya moyoni kuhusu Zidane, ukurasa wa 23. Bale aamua kubaki Real Madrid, ukurasa wa 9. Na Urusi ya wabana wahuni fainali za kombe la dunia, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Bingwa lina habari hizo za michezo. Sasa nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi, likiwa pia ni gazeti la michezo. Ukurasa wake wa juu unasema Yanga ya shusha striker usiku, apewa miaka 2, apelekwa fasta Kenya. Striker mpya Simba achota milioni 100. Shiza Kichuya agomea milioni 70 Simba. Mkude anasema tukimsajili Shishimbi itakuwa safi sana. Mzee Akilimali ampa tuzo Okwi. Ukurasa wa 5 una dondoo hizo za michezo kwa kina. Waarabu wampandia dau Zidane. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Waarabu wampandia dau Zidane, na habari kamili kwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Championi. Kocha Blanc ghafla aibuka Chelsea. Beki Porto akaribia kufanya vipimo Man United. Na hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti hili la Championi. Nakushukuru mtazamaji kwa kuchukua muda wako kwa kufuatilia dondoo za habari ambazo zilizoko katika magazeti asubuhi ya leo.